Karibu tena kwenye mafunzo ya PHP na huu ndio mwisho wa kozi yetu ya PHP. Ili unaweza kulisema ni somo la 16, lakini nilishakwambia kwamba kozi imeishia kwa somo la 15. Somo hili tutakwenda kufanya project kadhaa kulingana na kile tu ambacho tumekisoma. Uzuri wa projekti zetu za PHP na au projekti zote ambazo zinatoka Bongoclass zinahusu tu kile ambacho kimesomwa. Kitu ambacho hakijasomwa kwenye kozi hiyo hakitahusika kwenye projekti. Sasa nilikwambia kuna projekti tano ambazo tunatakiwa tuzifanye. Projekti ya kwanza ni kikokotozi cha hesabu calculator. Sipo calculator. Project ya pili ni kikotoo cha umri, jinsi ya kujua una miaka mingapi. Project ya tatu ni code playground, yani ni ukurasa ambao unaweza ukaplay kodi za HTML, CSS na JavaScript. Project ya nne ni dodoso la ukusanyaji data, ukusanyaji wa taarifa, lakini hii hatutaifanya kwa sababu imefanana sana na PHP somo la 15, somo lilotangulia. Kwa hiyo ni sawa sawa, kwa hiyo haina haja kupoteza muda kuifanya project hii. Unaweza ukaipitia kwenye mafunzo ya PHP kwenye mtandao wetu bongoclass.com, somo la 12. Project nyingine tutakuifanya ni kuhesabu idadi ya maneno, maanake mtu anaweza kutuma idadi maneno kadhaa, unataka kuhesabu kuna maneno mangapi. Kwa hiyo hizo ndio projekti tano tutakiwa tuzifanye, lakini tutazifanya projekti nne. Projekti moja tulishafanya kwenye somo la 15. Okay, bila kupoteza muda, wacha tuanze somo letu na kikotozi cha hesabu. Tunaingia kwenye tab edit, no tab edit hiyo hapo. Aha, close kila kitu utakachokiona hapo, ama unaweza ukaacha pia. Sasa hii ni simple calculator, yani calculator iliyokuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo tuta create new file tuweze tukaliandika calculator. Unaweza kuandika chochote ili kwamba upate nafasi ya kusave. Nakuja kusave hapa, tuite calculator, calculator.php. Shamaliza hapo, tunakuja kuandika kodi zetu za PHP. Kwanza kabisa tutaandika HTML form. Tuandike form ya HTML ambayo hiyo mtu ataweza kutuma taarifa zake. Kwa hiyo tutaanza na HTML kama kawaida. Tunaweza tukakopi baadhi ya taarifa kutoka kwenye somo lilotangulia ili kwamba kuweza kupunguza time, kuweza kupunguza upoteaji wa muda. Tutakopi somo lilotangulia, tuliona HTML form, kwa sisi tunakopi hii hii. Okay, tukopi au tutaongezea kipande calculator, tunakuja kupaste hapa kwenye calculator. Form hiyo hapo tuifunge form. Okay, hapa tumesha save time kubwa sana. Tumesha save time kwa sababu baada ya kuandika tena tunarudi kuedit hii hii. Sasa tuna edit hapa, badala ya kuandika form tunaandika calculator, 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 calculator ama kikokotozi. Twende tukokotozi wa Swahili, hamna shida. Kikokotozi, okay. Tunakuja hapa tulipoandika jina hapa tunaweka tuweza tukafuta hiyo, futa hiyo, au wacha tusifute, tuandike weka namba, tuweke namba, tuandike tu namba A, hii namba A, type hiyo hapo namba hii hapa name tuweke A nayo A. Afu hapa sasa tunaweka tendo, manake input ya kwanza itachukua namba ya kwanza, manake calculator mara nyingi unatumia namba tatu, kwamba nne jumlisha input tatu, nne jumlisha tano, manake kuna input tatu. Ya kwanza, input ya kwanza ile iliyochukua namba nne, input ya pili iliyochukua tendo la kujumlisha, input ya tatu ni hii iliyochukua nini, iliyochukua namba inayojumlishwa. Kwa input zetu ni tatu. Kwa input ya kwanza ndio tunaita namba A, input ya pili tunaandika tendo. Tuandike tendo la hesabu kwa tendo. Hapa po name tunakuja kuweka hapa ni B. Name tunakuja kuweka ni B.
Input ya tatu tuseme namba B. Sasa namba B, type hiyo namba, type namba. Hii hapa haiwezi ka type namba, type ni text. Yes, type ni text kwa sababu utakuja kuweka matendo kama jumlisha, kuzidisha, kugawa, kutoa, hizo zote ni text. Kwa hiyo ndio maana type hapa kama unavyoona ni text. Tutakuja hapa type ni namba kwa kuwa namba B, alafu name tuweke B kama ine, okay, C, tuweke C. Kwa hiyo tunajua kwamba A imewakilisha namba A, namba ya kwanza, B imewakilisha tendo na C inawakilisha namba B. Tushamaliza hapo kama kawaida kutuma. Sasa sisi hii calculator yetu hatutaki mafaili mengi, hii calculator yetu itachakatiwa hapa hapa. Kwa hapo hakuna haja kuweka kwenye action, hatuna haja ya kuweka kwamba yenyewe ukurasa gani. Vitu vyote vitafanyika kwa ukurasa huu. Method post kama kawaida. Nini kimebaki hapa sasa? Kilichobakia hapa ni kukodi PHP. Kwa tunakwenda kodi PHP ambayo inakwenda kutupa sisi nini? Kutupa taarifa. Tunaweza pia nayo tukaikopi kwa ukurasa uliotangulia, lakini tusikopi, acha tukodi mwanzo mwisho.